Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwa jina naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya. Ni mwanachama hai wa Simba Sports Club. Nimemsikia afisa habari wa Azam FC Bwana Zaka Zakazi kwenye kituo kimoja cha redio asubuhi hii akihojiwa kuhusu sakata la Feisal Salum. Bwana Zaka Zakazi amesema kuna kipengele kwenye mkataba wa wakati Yanga wanamuuza Feisal kwenda Azam kwamba iwapo Azam watamuuza Feisal Salum kwenda Simba, tena akasema imetajwa kwa jina kabisa, kwenda Simba Sports Club, basi itabidi Azam wailipe Yanga fedha za Kitanzania shilingi milioni 1. Akaenda mbali zaidi akasema, lakini Feisal hana shida na Azam, hajataka kuondoka Azam, lakini iwapo atasema hata leo kwamba anataka kuondoka Azam, wao kama Azam watakuwa hawana chochote cha kumzuia, bali watamruhusu hata sekunde haitaisha. Sasa tafsiri yake kwangu mimi ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama Azam watamuuza Feisal kwenda Simba, basi Azam itabidi wailipe Yanga pesa za Kitanzania shilingi milioni 1. Sasa mimi kama binadamu mwenye akili zangu timamu, kwa akili zangu za kawaida kabisa, nawaza sasa nje ya box. Mkataba unasema iwapo watamuuza, wasipomuuza wakimtoa zawadi, kwa sababu tumeona kipindi cha siku mbili hizi kuna makubaliano maalum ya mchezaji kutoka timu moja kwenda nyingine ambao hatujui ni yapi. Sasa inaweza kuwa wamemtoa zawadi, au kama itatokea Feisal amelipa by clause out ile kwenye mkataba wake akaondoka, Azam watakuwa hawajamuuza. Kuna kamchezo fulani hapa.
Kuna
Kuna kamchezo fulani hapa ambako nakaona mimi kwa akili zangu mimi sasa, my opinion, kwa mtazamo wangu, kuna kamchezo fulani, kuna watu wataachwa kwenye mataa hapa, kuna watu wanasubiri mtu auzwe na hatauzwa.
Eh?
Na hatauzwa.
Kwa kwamba kuna watu watapigwa geresha.
Kuna watu sasa wewe hii na hii ni kwangu mimi ni uwezo mdogo wa mwanasheria kufikiri. Unapoweka kipengele ukaandika kama akiuzwa ukaitia pale. Sasa asipouzwa, akitoroka akaenda huko hajauzwa. Yaani sasa na mimi nikwambie leo, ukitoka Wapo FM Radio ukaandika barua rasmi ya kuacha kazi, nitakuajiri kwenye kituo changu kipya cha redio. Hivi ukatoka na kuandika barua ukaamua bwana, mimi na terminate mkataba wangu, lakini siandiki, tukubaliane kwa mdomo, mimi naondoka Wapo. Utakuwa na haki ya kuja kunidai kwamba niajiri kwenye redio yako, maana kwenye mkataba wangu na wewe ulisema nikiondoka utaniajiri.
Hapana.
Kuna sharti alikutimizwa hapo, sio?
Ndio.
Sasa kama hakuuzwa hiyo pesa unalipwaje?
Au labda kuna vipengele vingine pia vinaendelea kwenye kanuni kwenye eneo hilo.
Nimeuona mkataba shehe, hakuna chochote kilichoongezeka zaidi ya kama akiuzwa.
Na je, unapoona kwamba Azam anaweza kumtoa bure kwenda Simba?
I know. Mbona kuna mchezaji huko tunaambiwa ameondoka kwa makubaliano maalum. Yanga walimpataje Fei? Walinunua bei gani kutoka Singida?
Kwa makubaliano.
Makubaliano. Tena mlezi akasema nimewapa kama zawadi kwa mapenzi yangu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo why not leo isiwezekane? Alafu inaweza isiwezekane ikawa ni mchezaji muhimu sana kwa Azam, wanamhitaji sana, hawako tayari kupokea ofa yoyote wala kusikiza mazungumzo yoyote. Mchezaji akisema sina furaha, nataka kuondoka, utamfunga cheni na kamba.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba mkataba wa Young Africans kwenye eneo hilo kipengele chao kinashindwa kuwapa mamlaka kamili.
Na hii ni udhaifu wa kisheria. Ni udhaifu wa kisheria kwa sababu hizi hao wanasheria wa hii timu bana, mimi sijui wanasoma wapi sheria zao. Maana kila siku wao wanapigwa chini tu. Kuna kesi waliwahi kushinda kweli, unakumbuka? Hebu nikumbushe kesi waliwahi kushinda, maana mimi sikumbuki.
Yaani kesi ambazo wamewahi kuwasilisha kwenye mamlaka husika
Kwenye sheria zozote za mamlaka za mpira mahali popote kwenye Justice Committee.
Nadhani ni chache na za muda mrefu pia.
Hii tu kwa mfano, labda muda mrefu, lakini mimi nakumbuka ya Morrison, nakumbuka ya juzi waliokwenda kasi. Kitu pekee wanaweza kushinda hawa ni kwenda kwenye mamlaka za serikali na ikawekwa shinikizo. Hapo wanashinda.
Lakini pia walishinda pia hii ya Feisal.
Ya Feisal walishinda? Ya Feisal walishinda? Walishinda wapi?
So kamati iliamua kwamba mchezaji anaendelea kusalia kwenye klabu ya Young Africans.
Alafu baada ya hapo katokea nini?
Baada ya pale, baada ya tamko la rais kuzungumza kwamba wamalizane, ndio ikaishia hivyo.
Wangekuwa watu wanaheshimu sheria, wangekubali tamko. Tusiende mbali. Mpira wa miguu ni mchezo unaoendeshwa kwa sheria, taratibu na kanuni zake. Sasa huko upande wa pili tuache. Hapa mimi nahesabu wameshindwa kwa sababu mchezaji ameondoka na hayupo kwao. Tena kwa matakwa yake na alitupenda yeye.
Okay.
Na kama huko iliwezekana, huku kwingine inashindikanaje?
Okay. Kwa hiyo kwa hili wanasimba wasio na mashaka, bila shaka watampata Feisal.
Sijasema wanasimba watampata Feisal Salum. Usiniwekee maneno mdomoni. Nimejaribu tu mimi kama mimi kwa opinion zangu kusikiliza maneno ya afisa habari wa Azam FC.
Ndio.
Nikaunganisha doti, nikatoa mtazamo wangu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.